Wakati ulimwengu ulipokuwa ukiadhimisha siku ya ukimwi duniani, ilibainika kwamba janga la korona limewaathiri mno wanaoishi na virusi vya HIV. Na kama anavyotueleza Makori Ongechi, masaibu ya waathiriwa hao yamechochewa na uoga wa watu wengi waliosusia kwenda hospitalini kwa kuhofia maambukizi, huku ufadhili sasa ukielekezwa katika vita dhidi ya COVID-19.
Siku ya ukimwi ulimwenguni ilikuwa inaadhimishwa wakati ambapo dunia inang'ang'ana kupambana na janga la korona. Janga hilo likiathiri pakubwa shughuli nzima ya vipimo vya HIV kwa maambukizi mapya na kadhalika, usambazaji wa dawa kwa wale ambao tayari walikuwa kwenye mpango wa ARV. Ikibainika kuwa Wakenya milioni 1.1 hupokea dawa za ARVs kila siku. Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman anasema baadhi ya wagonjwa wamekosa kutumia dawa hizo kwa wakati fulani.
The COVID-19 pandemic poses a challenge to the uptake of HIV testing services due to low outpatient hospital visits during this period. The uptake of HIV testing services has declined over the months between January 2019 and June 2020.
Hali hiyo haijaathiri Kenya pekee bali hata mataifa ya Afrika Mashariki, kwani fedha zilizokuwa zikitolewa na mashirika ya kimataifa kwa ununuzi wa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi zilielekezwa kwenye janga la korona. Hata hivyo, watoto wapatao 100 ambao aidha walizaliwa na kina mama walioambukizwa virusi vya ukimwi au kuhusiana na watu wanaoishi na ugonjwa huo wako salama. Hii leo kwenye maambukizi mapya ya COVID-19, watu wengine 551 wameambukizwa virusi kutokana na sampuli 4675 na kusababisha idadi ya maambukizi nchini kufika 84,169. Watu watano wamepoteza maisha yao kutokana na makali ya COVID-19 hii leo na jumla ya vifo ikifikia 1474. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.